Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Nangwanda Sijaona uliopo mkoani Mtwara. Basi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuondolewa katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa kombe la Azam Sports Federation Cup. Ikumbukwe msimu uliomalizika klabu ya soka ya Simba waliweza kuondoshwa katika hatua hii ya nusu fainali dhidi ya Yanga, na sasa Azam wameweza tena kuiondosha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika hatua hii ya nusu fainali ya michuano mikubwa, ambapo ikumbukwe Simba mara baada ya kuondoshwa katika robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi wakaweza kuweka nguvu zao katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup, lakini bahati imekuwa si bahati kwa mnyama, kwa sababu pia kwenye kombe hili wameweza kuishia hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe goli la kwanza la klabu ya soka ya Azam lilipatikana katika dakika 22 kupitia kwa Lusajo Mwaikenda. Hii ni mara baada ya mchezaji Ayubu Lianga kupiga faulo na golikipa Ali Salim akaweza kuutema mpira ule, na mpira ule basi Lusajo Mwaikenda akaweza kuscore kwa bao safi. Lakini dakika ya 27 kupitia kwa Sadio Kanouté, Putini aliweza kustrike kichwa safi mara baada ya Saido Ntibazonkiza kupiga faulo safi na kuifanya Simba kuweza kusawazisha goli la kwanza ambalo Azam walikuwa wamelipata. Kwa hiyo mpaka half time klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Azam ilikuwa ni sare ya goli 1-1. Sasa kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili kupitia kwa kocha wa kikosi cha Azam, hapa tukienda kumwongelea Kally Ongala, aliweza kumtoa mchezaji Idris Mbombo ambaye aliumia na kuingia Prince Mpumelelo Dube. Hatimaye Prince Dube katika dakika 75 akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa bao safi, bao la pili ambalo likaweza kuweka matumaini kwa klabu ya soka ya Azam kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa Azamu wanamsubiria mshindi kati ya Singida Big Stars ama Yanga, ambapo mshindi huyo moja kwa moja atakwenda kukutana na Azam ambao tayari wameweza kutinga hatua ya fainali kibabe kwa kumtoa Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo wa Simba na Azam kumalizika, basi wakati mchezo huu ukiendelea katika dakika 90, basi kuna matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu. Tukio la kwanza ni klabu ya soka ya Azam katika dakika ya 50 kuweza kunyimwa mkwaju wa penati mara baada ya Idris Ilunga Mbombo kuchezewa rafu na Joash Achieng Onyango eneo la box, lakini mwamuzi wa katikati akaweza kupeta rafu hiyo na kuweza kutoa mkwaju wa penati. Ukiangalia Idris Ilunga Mbombo aliweza kumpiga chenga Onyango, lakini Onyango akaweza kumgusa kwa mguu wake wa kulia Idris Ilunga Mbombo, lakini mwamuzi aliweza kufunika mkwaju huo na kupeta na kuona kwamba hakuiona ama kuweza kulitafsiri lile tukio ambalo limeweza kutokea kama faulo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hilo ni tukio tata la kwanza ambalo mwamuzi alishindwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu. Lakini katika dakika 86 mchezaji Sadio Kanouté aliweza kupewa red card mara baada ya kumchezea rafu mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Of course ilikuwa ni red card kwa sababu tayari Sadio Kanouté alikuwa na njano, kwa hiyo alikwenda kumchezea rafu ya makusudi mchezaji wa Azam na mwamuzi akaweza kumwadhibu kwa kumpa kadi ya pili ya njano na ikapelekea kupata red card. Kwa hiyo hayo ndiyo matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Kwa hiyo tunaona Azam moja kwa moja wamefuzu hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa Azam Sports Federation Cup.